Dakika 90 zimemalizika hapa kwenye dimba la Fez na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikikubali kuchapwa kwa goli 2-1 na Nigeria katika mchezo wa kwanza wa kundi C wa michuano ya Kombe la Mataifa Afrika maarufu kama AFCON. Sasa tuwasikie mashabiki wa Tanzania.
Kwa kweli imeuma kidogo, lakini bado na matumaini. Tumejitahidi sana, tumeweza pia kufunga goli 2-1, na hiyo napongeza sana vijana wetu, timu yetu ya taifa. Naamini kwamba michezo inayofuata zaidi ya Uganda na Tunisia, timu yetu ni imara na tunaweza kuibuka ushindi.
Hakika uwezo upo. Leo tumecheza na timu kongwe Nigeria, ni wazoefu sana, lakini tumeweza kupambana, hatujafungwa kizembe. Naamini tukiweka jitihada zaidi, mechi zijazo tutaweza kushinda. Ya Uganda tunawaweza, Tunisia tunaweza tukapambana nao. Kwa tumaini bado lipo, tunaweza tukashinda.
Mchezo ni matokeo, kulikuwa na ushindani lakini sio bahati yetu, bado tuna nafasi ijayo, mchezo unaofuata.
Unaiona Tanzania ikisonga mbele kwenye michezo miwili inayofuata?
Yeah, bado tuna fursa nzuri zaidi ya kusogea mbele.
Kidogo natupa matumaini, ndio tumepoteza, lakini bado kuna mechi mbili. Ndio tunajua Nigeria ni taifa gumu, ina wachezaji wazuri, wengi wako Premier League huko wanapiga mpira, wengine wako nje Europe huko. Kwa hiyo sio mbaya, tumefight, tumepata goli moja, tunasubiri hizo timu mbili tutapigana nao.
Huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza. Je, unafikiri katika michezo miwili iliyosalia timu ya taifa ya Tanzania ina nafasi ya kusonga mbele kwa mara ya kwanza kwenye michezo hii ya AFCON? Tuandikie maoni yako hapo chini.